Vijana wana matarajio makubwa kutoka katika mikutano mikubwa ya kimataifa inayofanyika duniani, japo hawana uhakika kama maamuzi ambayo yanafikiwa katika mikutano hiyo yanawafaidisha wao moja kwa moja. Mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika unaotarajiwa kufanyika tarehe 17 na 18 mwezi huu wa Februari umebeba ajenda kadhaa ikiwapo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, afya pamoja na uwekezaji katika nchi za Afrika. Nimepita katika baadhi ya mitaa ya jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania na kuwauliza vijana kama wanaona mijadala na maamuzi ya mikutano ya taasisi kubwa za kimataifa kama vile Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika ina faida gani kwao.
Vitu vingi ambavyo vinaongelewa kwenye hiyo mikutano kwa namna moja au nyingine, kama sisi vijana naona haitufaidishi kwa kutusupport sisi, kutokana kwamba sisi vijana wengi tunakutana na changamoto kubwa sana zikiwemo ukosefu wa ajira. Hiyo ni changamoto kubwa sana inatukumba vijana wengi. Sasa kulingana na ajenda ambazo zinaongelewa kwenye hivi vikao, sidhani kwamba kama zinatusaidia sisi kuweza au zinaweza kutusupport sisi kwa namna moja nyingine kuweza kujikwamua kiuchumi au kufikia malengo yetu sisi kama vijana.
Ndiyo, kilio chetu ndio tunafikiri kinasikika baadhi ya maeneo, wengine wanatusupport kwenye viwanda, wengine kwenye elimu.
Ajenda nyingine ambayo wameibua vijana hapa Arusha ni kuhusu masuala ya demokrasia ya kisiasa katika nchi za Afrika, wakitolea mfano baadhi ya nchi ambazo vijana walifikia hatua ya kugombea nafasi ya urais lakini hawakuweza kupata nafasi kutokana na ufinyu wa demokrasia katika nchi zao na utawala wa kimabavu. Wanatamani kuona mikutano mikubwa ya kimataifa kama hiyo iangazie masuala ya demokrasia ya kisiasa.
Katika nchi za Afrika ni kama vile tuna tatizo moja tu. Tangu zamani tunaona tu wazee wetu wanaendelea kuongoza, lakini pia uchu wa madaraka ndio ambao umetuponza sisi Afrika. Kwa sababu unakuta vijana hawapati nafasi kwa sababu wale wazee wanaona kama vile vijana hawataweza hiyo kazi.
Vijana pia wanapendekeza suala la mabadiliko ya tabia nchi lipewe kipaumbele, kwani athari za majanga ya njaa, ukame na mengine ambayo yanafanana na hayo yanaikumba Afrika zaidi.
Afrika kumekuwa na tatizo la baa la njaa. Ndipo watakuwa wanapanda miti na kuangalia mazingira, hilo shida litakuwa limetatuliwa. Kama vijana watapewa ajenda za kipaumbele, kwa sababu vijana ndo wanaojenga nchi.
Lakini ni ushauri gani wanaopenda kuwapatia viongozi ambao wanashiriki katika mkutano huo?
Kama wangeweza kusaidia kuweza kusikiliza sisi vijana hususan hizi shida zetu, tungeweza matatizo yetu yangeweza kusikika kwa urahisi na kuweza kusolviwa kwa urahisi.
Kwa hiyo kwa sisi tunaomba tusaidie kwenye mambo ya viwanda. Viwanda vingekuwa viboreshwe zaidi na pia vijana wasapotiwe kwa namna moja au nyingine, au mikopo iwepo kwa vijana zaidi vipaumbele.
Pamoja na hayo, mitandao ya kijamii kwa sasa inatumika kama njia ya haraka ya kufikisha ajenda za vijana katika mikutano ya kimataifa.